Aliyekuwa makamu wa rais wa Afrika Kusini kutoka chama cha ANC, David Mabuza, amefariki dunia Alhamisi akiwa na umri wa miaka 64. Mabuza alihudumu kama makamu wa rais wa nchi hiyo kwa kipindi kimoja kuanzia mwaka 2018 hadi 2023 na kama makamu wa rais wa chama cha ANC kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Sababu za kifo chake hazikufahamika mara moja, lakini vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti kuwa amefariki akiwa hospitalini. Msaada wa kisiasa wa Mabuza ulikuwa muhimu sana kwa rais wa sasa Cyril Ramaphosa kushinda urais wa ANC katika mkutano mkuu wa chama mwaka 2017 na hatimaye kuwa rais wa Afrika Kusini. Mabuza alihudumu kama naibu wa Ramaphosa na kisha akaondoka kimya kimya kwenye siasa baada ya kujiuzulu mwaka 2023 kabla ya kurejea tena mwaka jana kusaidia kampeni za chama hicho katika uchaguzi wa kitaifa. Pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mpumalanga nchini Afrika Kusini kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Wapalestina 15 wameuawa asubuhi ya leo katika viunga vya Khani Younis, Gaza. Picha za video zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha athari za uharibifu wa shambulio la anga la Kiisraeli kwenye nyumba katika kambi ya wakimbizi ya Al-Shati kaskazini magharibi mwa Gaza. Picha hizo za video ambazo zimethibitishwa na kikosi cha ukaguzi cha ukweli cha sanadi cha Al Jazeera zinaonyesha roketi ikigonga nyumba hiyo wakati ndege ya kivita inasikika angani na kusababisha mlipuko mkubwa. Moshi mkubwa umeonekana ukipanda kutoka eneo la shambulio baada ya tukio hilo. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz amewaambia maafisa wakuu wa kijeshi kuwa jeshi la Israel linajitayarisha na mpango wa utekelezaji ili kuhakikisha kwamba Irani haiwezi kurudi kuivamia tena Israel. Israeli ilianzisha kampeni ya ghafla ya mapigano ya anga tarehe 13 Juni wakati Iran ilikuwa imehusika katika mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Iran ilijibu kwa kupiga makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israel na mgogoro huo ukakoma siku 12 baadaye baada ya pande zote mbili kukubaliana na kukomesha mapigano. Iran imesema watu 935 waliuawa katika mashambulizi ya Israel pamoja na watoto 38. Mapigano ya Irani yaliua watu 28 nchini Israel mara ya kwanza. Mfumo wake wa ulinzi wa anga ulipenya na idadi kubwa ya makombora ya Iran. Na mazishi ya wachezaji wa zamani wa soka wa Ureno Diogo Jota na kaka yake Andre Silva yatafanyika Jumamosi hii. Hafla hiyo itafanyika mjini Gondomar karibu na Porto, mahali ambapo Jota alianza taaluma yake ya soka kwa mafanikio. Kifo cha mshambuliaji wa timu ya taifa Ureno na Liverpool Diogo Jota pamoja na kaka yake kimesababisha majonzi makubwa kutoka kwa mashabiki, wachezaji na viongozi wa soka wa wanawake na wanaume kote duniani. Jota na kaka yake Andre Silva walifariki kwenye ajali ya gari muda mfupi baada ya saa 6 usiku kaskazini magharibi mwa Hispania, wakati gari la Lamborghini walilokuwa wakisafiria lilipotoka barabarani na kulipuka kwa moto, kwa mujibu wa polisi wa Hispania. Polisi bado wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Wakati huo, gari maalum la kusafirishia mili lililombeba Diogo Jota liliondoka kwenye chumba cha kuhifadhi maiti nchini Hispania kuelekea kwao nchini Ureno Alhamisi jioni. Wachezaji wa Liverpool wanatarajiwa kurejea mazoezini kujiandaa na msimu mpya siku ya Jumatatu. Hata hivyo, Jota angeweza kupewa muda wa ziada kabla ya kurudi kambini kutokana na ushiriki wake uliotarajiwa katika mashindano ya UEFA Nations League. Liverpool ilisema kuwa klabu hiyo imevunjika moyo kwa msiba huu na wa kusikitisha. Mashabiki wa Liverpool walikusanyika nje ya uwanja wa Anfield na kuweka maua pamoja na skafu za timu kuomboleza kifo cha Jota mara tu baada ya kifo chake zilipoenea. Jota alijiunga na Liverpool kutoka Wolverhampton mwaka 2020 na alishinda mataji matatu makubwa akiwa na klabu hiyo ya Merseyside. Alijulikana kwa uwezo wake wa kumalizia vizuri mashambulizi akifunga magoli 65 katika mechi 182 alizocheza Liverpool. Bao lake la mwisho lilikuwa ni lile alilofunga la ushindi katika Merseyside Derby dhidi ya Everton mwezi Aprili. Bado lilisaidia Liverpool kusogea karibu na taji la ligi kuu. Kaka yake Andre Silva alikuwa mchezaji wa klabu ya Penafiel inayocheza ligi daraja za chini nchini Ureno. Na hiyo ndiyo hali halisi ya leo duniani. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment panapo majaliwa. Ndimi Johnson Jabir, endelea kuwa nasi. Hali halisi, ukweli haubadiliki.